Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote bwana, pamoja na mjukuu wake Tiffah Latifa.
Bosi Latifa Latifa Nasibu Abdul Jumaa.
Kwamba Latifa
Abdul na, Latifa Nasibu Abdul Jumaa, kwa mjukuu wa Mama Dangote au Bisandra mwenyewe.
mjukuu wa Mama Dangote. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kuna picha fulani hivi ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuposti, lakini Mama Dangote ameposti picha tofauti pia. Sasa wanatumiana sasa hivi.
Ya, kabisa sivi sio sivi tena kama TANASHA kaposti picha hii, kwa sababu za TANASHA ukijua kwamba hizi ni za kuchukua, sio za kutumiwa.
Sasa hivi sio kwamba eti asubiriwe kama TANASHA.
Yaani TANASHA anayoiposti ndio ile ile ambayo pia inapostiwa na nani? Inapostiwa na kina Mama Dangote na kina Juma Lokole. Lakini kama ingekuwa yani TANASHA akiposti hizi, wenyewe wanaposti tofauti, tunajua kwamba wanatumiwa. Lakini wenyewe tunaonaga ni zile zile za post TANASHA na wenyewe wanaposti hizo hizo mpaka posti.
Na wanasubiria mpaka post.
Lakini hapa kuna Mama Dangote na ZARI, unaweza kuona wameposti picha, ZARI hajaposti, alafu baadaye akaja akaposti pia na yeye. Kwa maana yake ni watu ambao tunaamini wana uelewano. Yaani uelewano wa hali ya juu kabisa.
Sasa ndio maana hata Diamond anasema ndugu yangu kwamba anajivunia kuzaa na Zari. Wewe unadhania mchezo? Hiyo kauli ni hatari.
Yaani ogopa mwanaume akisema kwamba anajivunia sana kuzaa, tena ni bahati kuzaa na yule mwanamke.
Ni bahati.
Yaani wale wengine ambao ni sana wewe una mwanamke afu yule mwanamke umemzaa, kuna sana Esma na Peti na yule mwingine Baba Taia na Msizwa. Alafu Msizwa asikie kauli kama au ile caption aliyoandika ile ya kuwashukuru wale watu, anajisikiaje? Au anajivunia sana kuzaa na Petit, yani yule mwanaume ana akili sana. Yaani kwanza ni kama bahati kwa sababu kuzaa naye, yani yule Msizwa sasa anajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya. Sema da, kwa mimi ananichukuliaje kwanza huyu mwanamke? Kwa maana yake mimi yani, kwa mimi yani ananiona mimi mtu wa kawaida sana, si ndio hivyo? Kwa na mind Mondi naye kumsifia yule mdada kwamba ni bahati kwake kuzaa naye. Wale wengine wanaweza kawa wamemind au hawajamind kwa sababu hawajasikia, ila wakisikia lazima kidogo mioyo waume.
Omai. Sasa Mama Dangote pia amekuja hapa kuposti picha kama hiyo na kusema kwamba dada anapiga mapigo ya anti yake Dida.
Dida mtangazaji wa Wasafi.
Mapigo ya Dida haya.
Hatari sana.
Baada ya kuandika hivyo, watu ni wengi ambao wamekuja kucomment hapa, anasema kwamba Dida akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nakumisi mami yangu Mama Dangote. Hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba mimi kwangu dua tu, sina kingine. Kwa sababu kwamba hicho kiatu sijui wa Mbeya tukipe jina gani jamani? Tulioko busy na kiatu tujuane mapema. Watu mchanganya kiatu.
Kiatu cha Tiffah. Kiatu cha Tiffah kirefu kama cha babake ile siku ameenda kuzindua ngoma yake ya Wa.
Hapa sasa kama alichovaa babake.
Unajua babake alikuwa amevaa kiatu kile cha mchuchumio hivi alafu buti moja hatari sana.
Hapa sasa kwamba hukuona alichovaa babake juzi alipoenda Wasafi na Mopao. Ya, ndio kilikuwa cha hivi hivi.
Ile buti ya kufanana kabisa.
Aise.
Kwa hiyo inataka kuiana. Buti lile lile. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine sawa kwamba hi beautiful you look like daddy. Kwa sasa kwamba niwekewe huyu. Ana maana gani?
Atunziwe. One day aje apite naye. Utafungwa blaza, utafungwa.
Oda.
Unawekewa oda, unaweka oda ya mtoto wa kishua. Mtoto wa Zari, mtoto wa Diamond.
Mtoto wa bosi.
Babake anatoa pesa. Wameenda mashoko kule kama wanagawa mafuta bodaboda wote. Wote wana pesa bana. Ni hatari sana alafu lakini ndio hivyo, kila mtu anaishi katika ndoto zake. Unaweza kufanikisha na kweli ukampata mtoto
Michongo aga zinakuja kutiki mwanangu.
na mtoto asifurukute kabisa kana kusikiliza wewe unamuendesha unavyotaka. Kwa hiyo ni kawaida sana, lazima tukubali.
Michezo michongo zinakujaga kutiki mwishoni mwishoni.
Kabisa. Yeah.
Hey.
Inawezekana, yote yanawezekana.
Mimi kuna jamaa wangu alikuwa ananiambia kabisa, yani mimi iwe isiwe lazima nipite na Tiffah.
Kuna mwingine yule anasema yuko form 4 na Hamisa anakuambia kwamba Hamisa, ndoto yangu ni kuja kuwa na wewe, bado niko form 4.
Ndoto yake ni kuja kumuoa Hamisa.
Kwa maana yake mtu anaishi katika ndoto zake.
Hadi Hamisa akasema wewe.
Wewe da, akashangaa, lakini ndio hivyo.
Hey.
Shangaa mtu
Unaweza kukuta ni yuko form 4 lakini ana miaka 40. Sasa hivi si unajua ni kusoma tu.
Au hata kama ni mdogo, maana yake kuna kitu anachojiamini kwamba huyu mdada mimi nampata kwa njia yoyote. Babu yupo.
Labda babu
Wengine Dogo Janja waliweza kuwachomoa kina Irene Uwoya.
Na kwamba alikuwa anamuona tu kwenye movie, alikuwa anafanyeje, anachukua mabango yake anabandika ndani.
Wakina Diamond hawa, wakina Jokate, wakina nani, alikuwa anamuona kwenye movie nini?
Alikuwa anamuona.
Mastaa kitambo akina Wema Sepetu.
Kuna mdada mmoja anaitwa Irene, sio ni mwigizaji. Irene Paul, si Irene Paul.
Irene Paul.
Yeah, alikuwa anasema mimi ka Diamond alikuwa anakuja, si mdada ni mkubwa kumbe, alikuwa anakuja ka Diamond kadogo pale, kanakuja kipindi bado nipo nafanya kazi Clouds natangaza pale, kanakuja tukafanya interview, lakini unaona kabisa kijana kana hustle, kanapambana, lakini mpaka leo hii ndo tunakaheshimu.
Ni mkubwa sana,
Yaani mimi naweza kusema Anasema katika wanaume ambao naweza nikasema Tanzania au wasanii Tanzania ambao ni wapambanaji wanajituma, Diamond namba 1.
Anamuongeleaga vizuri sana.
Yaani kwa sababu unaona kila hatua anapambania anafika.
Kwa hiyo kalikuwa ni kachili.
Kalikuwa ni kijana. Sema mdada, nikajua mdada ni mdogo tu kumbe
Mkubwa mno. Irene Paul mkubwa mno. Si aliyecheza bwana movie ya mwisho bwana na marehemu Kanumba.
Sasa Marehemu Kanumba. Kweli.
Inaitwa Power of Love.
Yep.
Sisi
Wazee wa movie. Wazee wa movie za kibongobongo. Uzalendo kwanza. Lakini sisi wazee Sisi ambao tunaangalia ma movie ya kikomando kule, The Return of the Point, si ni nini?
Cha nyumbani kwanza.
Kule ma movie ya masilaha tu. Sisi waga hatupendi sana, tunaangalia kidogo kidogo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akasemaje? Nasib ana mtoto mzuri, mashallah. Kwa sababu kwamba bibi is copy. Bibi is photocopy.
Watu wanaamini wengine anafanana bibi yake. Au anamjazaga bibi yake upepo ile aamini kama anafanana yule mtoto. Mia
Akasema tu hata hivi labda ameshatumiwa hata kajero.
Anampamba. Yaani unafanana naye kabisa yani yule mtoto cheki macho. Yule ni kwa sababu TIFFA ana mwanya, yule mama ana mwanya. Mwenye mwanya ni Nasibu. NJ maana yake. Kwa hiyo NJ ndo anafanana na Diamond na bibi mtu. Amechukua mwanya bana. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mashallah kwamba TIFFA. Kuna saa kwamba pacha wa bibi. Kuna saa kwamba kamekuwa katoto. Kwa saa kwamba kajukuu katamu haka, endelea kukapenda hivyo hivyo Bi Sandra. Kuna saa kwamba mtoto wa Madale. Mtoto wa Tandale. Kuna saa kwamba my queen. Kuna saa kwamba Mondi huyo na Bi Sandra. Kwa saa kwamba bado mvua kadhaa tu Mondi aanze kulia na watu. Kwamba bado mvua kadhaa tu Mondi aanze Kulia na watu.
kulia na watu.
Na maana gani?
Bado misimu kadhaa. Yaani mvua, sio maana yake mvua ikiingia maana yake ni msimu mpya. Ikisha tena kwa msimu ikija tena ikinyesha tena mwakani msimu mwingine. Kwa bado mvua kadhaa. Yaani misimu kadhaa. Alafu Mondi aanze kulia na watu, maana yake wanaanza kupita na mtoto. Aanza kufukuziana nao. Nyie mwanangu, japo mnamharibu. Nikamwambia tulia mzee.
Sasa kwamba pisi kali ya Tandale hiyo. Kuna sasa kwamba wa Princess TIFFA. Kwa sasa kwamba iko bomba. Tukuzieni tu huyu mtoto. Diamond anasema kwamba ngoma ambayo ametoa yeye pamoja na TIFFA, ameifanya yeye pamoja na TIFFA, inatoka soon.
Soon na video yake. Yaani maana yake Ni mawe juu ya mawe.
Yaani pigo juu ya pigo.
Kwa maana yake ni ngoma ile afu na kila kitu kimeshakamilika, maana yake na video nini tutaona kina TIFFA sio na mdogo wake, si ni yeye peke yake. Tutaona imeshakamilika kila kitu. Ni ngoma ambayo itatoka muda sio mrefu. Lakini aliwaahidi jana itatoka video ya wa, lakini mpaka sisi sijaona. Na sababu anasema kwamba Jumamosi asubuhi itaachia. Lakini mpaka sisi hamna, huenda wanasikilizia kwanza, sababu wakina Rayvanny ndio kwanza wameingia pale namba 1. Zuchu, nani ile Mbosso, kwa bado yani, kwa hiyo inabidi wavumiliane vumiliane kidogo mambo yakae sawa.
Okay.
Ndio ataachia.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.